Kuna hii familia ina baba, mama na watoto wawili wa kike. Mkubwa anaitwa Lina na mdogo anaitwa Beauty. Wana maisha ya furaha na amani sana, na ukizingatia pesa wanayo. Sasa huyu mzee ana kaka yake mmoja, huyu anaitwa Greg. Alimpaga project afanye, lakini mpaka leo hii miaka 3 imepita, mchizi hajaikamilisha hiyo kazi. Kila siku anaomba hela tu. Sasa hiyo inamkata sana mzee, anatamani angempaga tu mtu mwingine hiyo kazi kuliko ndugu. Siku nyingine tena wazee wamekula pozi hapa sebleni, simu ya mzee ikaita. Ni dada yake ndo anapiga. Mchizi akamuuliza mkewe, mbona sister ananipigia usiku hivi? Mke akasema labda anataka kukushukuru kwa pesa ya ada ulompa kwa ajili ya watoto wake. Ah, ila kweli. Akapokea kwa bashasha kubwa. Kumbe alikuwa anaombwa hela nyingine. Mume wake sijui kafanya nini. Mchizi kinyonge sana akasema sawa, atatuma. So washikaji licha ya kuwa na pesa nyingi, lakini pia wana mioyo mizuri sana kusaidia, hasa ndugu zao. Sema ndo hivyo, ndugu wenyewe hawajielewi. Basi kila siku washikaji ni vicheko tu, michezo hapa na pale na nini, wanazimwaga ndani popcorn za makumbusho. Lakini pia leo hii Ima dada wa kazi akarudi kazini baada ya kutoka msibani. Wakampa pole pale, kisha wakamwambia akihitaji chochote asisite kuwaambia. Ima akawashukuru sana. Anaishi nao kama familia yake kabisa, hawajawahi kumbagua kwa lolote. Siku kadhaa mbele, wazee wakawa na safari ya kwenda kijijini kwenye ile project ambayo Greg anasimamia. Wakaangalie mambo yanavyokwenda, maana hakuna matunda, kila siku ni kutoa pesa tu. Hivyo wakawa wanajiandaa haraka haraka, hii ni asubuhi sana. Wakamwachia Ima majukumu yote, ahakikisha na wapeleka Lina na Beauty shule, wao watarudi usiku sana. Basi kweli mzee, wazee wakaondoka. Ila sini inayofuata ni msiba. Wazee wamefariki. Walipata ajali mbaya mno ya gari. Ilikuwa ni majonzi makubwa sana ise. Ndugu wote wakaondoka baada ya mazishi tu, wakadai wana majukumu kibao ya kwenda kuyazingatia. Wakawaacha Lina na Beauty mikononi mwa Ima. Beauty akauliza, "Anti, mbona wamekuja hapa? Wakalia, wakala, wakalia tena kisha wakaondoka." Swali zuri sana. Ima akasema hao ndo mazishi yenu ya Kinigeria. Haya, ngoja nikawaandalie chakula. Akaondoka. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka, na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Baadaye kidogo anko wao akarudi, akawatoa nje wote wakatafute pa kuishi. Ndo anaichukua nyumba hivyo. Wakawa wanamuomba asiwatimue, hapa ni kwao. Anko kawaka haelewi, anasema yeye ndo mmiliki mpya wa hii nyumba. Lina akasema mwanasheria wetu atafanya jambo tu kuhusu hili. Unasemaje? Mwanasheria? Mwanasheria unayemwongelea kakamatwa asubuhi ya leo na madawa ya kulevya. Madawa? Ndiyo. Madawa gani? Oh, kadogo, usijichoshe ubongo wako, ukikua utajua madawa ni nini. Aya, ondokeni kwangu. Mchizi hakuwaruhusu hata kuchukua nguo zao, akawatimua hivyo hivyo, unaambiwa. Wote wakatupwa nje ya geti mpaka mlinzi. Washikaji wakaingia mtaani, hawana pa kwenda na usiku ushaingia, ikabidi walale kwenye hili duka hapa nje. Asubuhi Lina na Beauty wanaamka hawamuoni Ima, wakatoka chapchapu wakaanza kumuita huku na kule bila mafanikio. Lina akasema alijua tu, alijua lazima Ima ataondoka pia, sababu hawana uwezo wa kumsaidia tena. Wakati anaendelea kushangaa sijui la kufanya, Ima akatokea. Beauty akamrukia. Ulituacha sio? Ima akasema singeweza kuacha kwa sababu nafsi yake ingemsuta sana. We ungeenda tu na wala hata usingerudi. Emu acha kuwa mkali hivyo, tayari amerudi. Lina akaomba samahani, kisha akamkombatia ndugu Ima. Ima akawambia kwa sasa wao ni ndugu na ndugu huwa pamoja siku zote. Kwa hiyo cha kwanza inabidi tupate nyumba ya kuishi. Nina pesa kidogo lakini haitoshi. Hivyo inabidi niuze vitu vyenu, yani simu, iPad na kila kitu. Basi kweli mzee washikaji wakauza kila kitu alichokuwa nacho, kisha wakanunua godoro na wakapanga chumba kimoja. Sasa wakati wanashangaa mazingira yao mapya ya kushare choo, akatokea muuni mmoja akamkwapua wigi Ima, wakaanza kukimbizana hapo mtaani. Wakarudi baadaye usiku ushaingia na wigi hawajalipata. Ndo kuingia chumba alichokilipia sasa kimejaa vumbi vibaya, kichafu mno. Basi maisha yakaanza ndani ya chumba cha dhahabu. Ima analala chini kabisa, ila Lina na Beauty wanalala kwenye godoro. Sasa asubuhi hii Ima anaamka kucheki vyakula vyao hawavioni. Akamkurupua Lina, vyakula vyetu viko wapi? Sina kuuliza vyakula viko wapi? Sasa mimi nitajuaje? Kwa hiyo ina maana tumeibiwa. Basi wote wakatoka nje haraka haraka wakakutana na huyu jamaa jirani. Kuna shida gani? Kimetokea nini? Oga, chakula chetu kilikuwa ndani lakini hakionekani, ni kama vile tumeibiwa. Mliacha mlango wazi sio? Fungeni mlango wenu kila muda, kuna wezi wengi sana hapa. Inaonekana nyie ni wageni hapa. Ndiyo.
Oh, welcome to the club. Juzi tu hapo walimteka mwenye nyumba, mpaka leo hatujamuona mchizi. Na huyo ni mwenye nyumba. Ngoja kwanza. Kwa hiyo sio vitu tu wanaiba mpaka watu. Kwa hiyo sio vitu tu wanaiba mpaka. We dada, huyu ni mdogo wako? Ndiyo, huyu ni mdogo wako. Niangalie, niangalie machoni, mfungie sana ndani huyu. Hao washikaji wanatafuta wasichana kama hawa. Oh my God. Who be this? Ni mwanafamilia pia? Ndiyo. Yeah. Familia ni kubwa mno. Basi washikaji wakarudi ndani. Lina akaanza kumwaga malalamiko kwa Ima kwamba haya yote ni makosa yake kuwaleta hapa. Ima akawa anapokea lawama zote. Akawa anasema atajitahidi kupata kazi, mwisho wa siku aondoke hii sehemu. Lina anaona hizi ni story tu. Tayari kachoka. Analaumu kila kitu mpaka marehemu wenyewe. Kwa nini wameondoka mapema hivyo? Beauty akaanzisha wimbo wa kutia moyo ambao walikuwaga wanauimba sana kipindi wazazi wao wako hai. Wote wakajikuta wanaimba mpaka wakakumbatiana. Mida baadaye Ima anachota maji hapa nje. Kuna mwamba alikuwa anapita akamsalimia. Ima akavutiwa sana na jamaa. Jirani naye alikuwa anaanika nguo zake hapa nje. Jirani, huyo jamaa ni nani? Oh, huyo jamaa anaitwa Zack, anakaa hapa hapa. Lakini huyo jamaa ni mpumbavu sana, hajui kitu. Yaani hata hapa mtaani kila mtu anamlalamikia. Jamani mpuuzi, usimfate, atakuvunja moyo huyo. Baadaye jirani akarudisha mlangoni chakula cha akina Ima. Ile anaondoka, Beauty akamuona. Beauty, kuna shida gani? Wewe ndio ulituibia eh? Lakini nimerudisha. Nimerudisha kwa sababu yako. Si unajua wewe rafiki yangu, nimerudisha kila kitu. Mbona hujarudisha pipi yangu? Mwachie hii anko. Mi anko wako eti. Niachie Beauty, Beauty, my friend, my friend, my friend, my friend. Mimi nitamwambia Auntie Ima. Hey, usimwambie mtu. Usimwambie mtu. Ukiniahidi utomwambia mtu, nitakununulia hizi 10 kesho. Unaniahidi eh? My friend, my friend. Usimwambie mtu, sawa? Baadaye wakati wanakula ndani, baada tu ya Beauty kushiba, akawapa mkanda wote ni nani aliwaibia chakula chao. Ndo akalijua kumbe hili lishenzi eh? Sema wakashukuru Mungu kawarudishia. Basi kesho yake washikaji wako nje wanafuafua, Zaka akapita akawapa hai. Wote wakamjibu kwa bashasha kubwa. Huyo jamani nani? Ni jirani yetu. Wao ni mzuri sana. Huko sahihi, ni mzuri sana. Mnamwongelea nani nyie? Mbona mimi simuoni? Kausha wewe, komaa kula pipi yako. Haya bana, Ima akaanza kupata pesa. Hivyo akasema ana uwezo wa kumsomesha mtu mmoja tu kwa sasa. Wote wakakubaliana kwamba Beauty ndo arudi shule wa kwanza, kwa sababu Lina ndo kamaliza tu shule ya msingi, hivyo anaweza kusubiri. Siku zikaenda, Ima ndo anawazingatia watoto. Kwenye joto anawapepea mpaka walale. Akitoka mzigoni anahakikisha anakuja na misosi ili wasilale njaa. Sasa kuna siku Ima akachelewa kurudi nyumbani, wakawa wanamsubiri hapa nje, wana wasiwasi kishenzi. Lina akasema au kaamua kutukimbia kwa kisingizio cha kwenda kazini. Hapana, hawezi kufanya hivyo, hawezi kabisa kutuacha. Wewe umejuaje? Huyo sio ndugu yetu, lakini alisema hatotuacha na nilimwamini. Basi sawa, ngoja tusubiri tuone kama atarudi. Basi bana, Lina kila asubuhi anampeleka mdogo wake shule, akirudi anaandaa chakula pamoja na nini. Maisha yamewageukia ndani ya dakika moja tu. Zikapita siku mbili mbele, Ima hajarudi nyumbani. Lina akakaa hapa nje analia kishenzi. Jirani akamkuta, akamuuliza kuna shida gani, mbona unalia? Emsikia, najua wewe ni mdogo lakini unatakiwa kukaza. Chochote ambacho unapitia sasa hivi, jua tu kwamba na mimi napitia hicho hicho na kuna mtu mwingine huko anapitia pia. Wote tuko ndani ya hii nchi. Kwa hiyo hutakiwi kulia, unatakiwa kutulia. Ni wale tu walio hai ndo wanaweza kufurahia maisha pesa zinapokuja. Sasa ukiwaza sana mpaka ukapata matatizo ukapelekwa hospitali, nani atalipia bili? Dada yako huyu ambaye anashindwa hata kujimudu. Hemu usilie bana eh? Tulia, pesa itakuja na maisha mazuri yatakuja, wote hapa tutaenjoy. Mama yangu hapa kanipigia na sijui atakula nini, ndio maana anatoka kwenda kutafuta. Lakini tukisema wote tulie, hakuna kitakachoendelea. Nikirudi hapa usiku, machozi yao yamekauka hayo, na nitakuletea chochote nikirudi, sawa eh? Tafadhali usilie tena, usilie tena, umesikia? Nitarudi, nitakuletea kitu nikirudi. Mchizi akaondoka. Punde akapita Zack, akamsemesha kama kawaida, lakini Lina hakujibu. Ndo mchizi kumzingatia sasa, akamkurupua kwenye dimbwi la mawazo. Akamuuliza shida nini? Lina akamwambia dada yake hajarudi nyumbani siku ya pili leo na hajui kama yuko salama au vipi. Haisee, pole sana. Nyie ni wadogo sana kuishi peke yenu. Lakini mmekula kweli? Ndiyo, tulikula kidogo chakula alichotuachia. Zack akazama mfukoni akatoa pesa kidogo akampatia Lina. Akamwambia wakanunue chakula wale. Sasa Lina na Beauty wakaamua kuuza maji mitaani ili waweze kujikimu. Sasa wakati wanazunguka, Beauty akamuona Ima. Auntie Ima, we anti mbaya sana, rudi ukaendelee kuenjoy maisha kwenye hiyo nyumba kubwa. Sio hivyo, nilienda hospitali nilipata ajali. Hey, Ndo kumpa makumbato sasa. Ima akashangaa, mnauza maji? Akaondoka nao kurudi nao nyumbani. Walivyofika nyumbani, Ima akaanza kuwapa stori sasa ilivyokuwa. Anasema, wakati naelekea kazini, bajaji niliyopanda iligongwa na daladala na nikapoteza fahamu hapo hapo. Nilivyoamka niliamkia hospitali. Ndo nikaambiwa nimepoteza fahamu kwa siku 4. Hapo ndo nikajua nahitaji kuwahi ili kukutana na nyie, lakini hospitali hawakuniruhusu. Ikabidi nitoroke tu ili niwe na nyie. Pole sana, nilidhani umetuacha tena. Mi siwezi kufanya hivyo. Nilikwambia hawezi kutuacha. Yuko sahihi, sisi ni familia na familia hushikamana pamoja. Baada ya kusema hayo, Ima akawakataza kabisa kuuza maji kwa sababu kuna hatari nyingi sana huu mtaa. Yeye atafanya kila kitu kuhakikisha wanapata kila hitaji wanalotaka. Basi wakapata kumbato zito huku tumboni kweupe. Siku kadhaa mbele, Ima akawa anaendelea poa sasa. Akatengeneza picha ya wazazi wa akina Lina, akaiweka kwenye frame vizuri, ili anaitoa kuwaonesha kama surprise. Beauty akaitupa huko. Sitaki kuwaona mimi. Walituacha, kipenzi, hawakuondoka kwa kutaka wao. Walienda kumfata Mungu. Beauty, mwacha ujinga. Siwezi kuacha. Wangesema hapana, Mungu asingewachukua. Kisha akasepa. Haya bana, siku nyingine tena Ima na Zako wakapamiana hapa nje, wakadondokea kwenye pozi la Kihindi. Mchizi akamnyanyua akambana vizuri, kisha akamwambia, huwa nakuona unavyoniangalia na ninajua unachotaka. Sema neno moja tu nikutupie kitandani na ulitaje jina langu. Ima akamsukuma huko, nini wewe? Mbona unajifanya kama uelewi? Ima akamweka kofi, ila anaondoka akapamiana na jirani tena. Na wewe naye mzima kweli? Nini sasa? Unataka kunipiga kofi? Kwani sio wewe ulikuwa kwenye maaba ya Kihindi hapo? Nimetokea mimi, unataka kunipiga kofi. Unapenda sana mapenzi. Nimeona hapo movie lenu la Kihindi. Haya, unaenda wapi? Usiniulize maswali ya kijinga mimi. Ah, sasa hivi ni maswali ya kijinga sio? Akamgeukia Zack. Uncle Zack akacheka kishenzi. We mzee, kwani sio wewe mwenye nyumba alikuwa anakutafuta hujamlipa kodi yake? Sasa hivi unaona mwanamke unaanza kulamba lips kama panya anavolamba maji. Sasa licha ya Ima kumkataza sana Lina kuuza maji, Lina hakuacha. Ima akitoka na Beauty akienda shule, basi yeye anatoka kuuza maji. Leo hii baada ya mizunguko anarudi nyumbani, akakutana na Zaki hapa nje. Mchizi akamuuliza mbona kawahi sana kurudi leo? Lina akasema alikuwa anahisi njaa sana ndo maana. Oh, njaa, kwa hiyo nikutoe out. Sidhani kama ninaweza kutoka na wewe. Hata hivyo dadangu atakasirika sana. Acha hizo basi. Wewe umekuwa sasa hivi sio kupangiwa kufanya vitu. Akamshawishi Lina pale mpaka akakubali, akaacha maji yake hapo hapo, wakaondoka kwenda kula. Washikaji wakaja kwenye huu mgahawa hapa mtaa wa pili. Sasa wakati wanaongea ongea, Ima akatokea. Kumbe anafanya kazi hapa bana. Akamuona Lina akasogea. Lina, unafanya nini hapa? We mzee ndo umemleta hapa eh? Hivi wewe ni mtu gani? Akamkwapua Lina mkono akatoka naye mpaka nje. Akaanza kumlalamikia kwa kutaka kuongeza matatizo mengine wakati tayari wanayo kibao. Usinifokee hivyo, wewe sio mama yangu. Kofi, unathubutuje? Mimi nahangaika kwa ajili yenu na wala hata sikutakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo napoongea na wewe lazima unisikilize. Tunaelewana? Umenivunja sana moyo. Kisha akasepa. Mida usiku huku nyumbani, Ima akamuomba Beauty awe anamwangalia dada yake kipindi yeye yupo kazini. Akirudi amwambie kila kitu. Beauty akakubali. Kesho yake asubuhi, Ima na Lina wakapata nafasi ya kuongea. Wakaombana misamaha pale wakasameheana. Ima akamuomba Lina asimsogelee tena yule jamaa. Anaona kabisa sio mtu mzuri na sio salama kabisa. Kwanza hata walingani kiumri. Lina akakubali. Basi bana, Ima akawa anajitahidi sana kuwazingatia hawa watoto. Siku ya birthday ya Lina akanunua keki na vinywaji kadhaa. Wakawa wanapiga piga picha na nini, maisha yanaenda. Sasa leo hii Lina na Beauty wanauza maji mtaani. Akatokea mteja yuko pembeni ya barabara kidogo. Beauty akachukua mfuko mmoja wa maji kumpelekea haraka haraka. Sasa wakati biashara inaendelea, kuna gari ikaja ikamteka Lina ikaondoka naye. Beauty akawa anaifuata kwa nyuma akakalili plate number tu, hakuweza kukimbizana na gari. Basi akawa anaiimba hiyo plate number ili asisahau. Huku Lina akawekwa kwenye chumba chenye kiza kizito. Akawa anasikia wanawake wengine wanapiga kelele, vyumba vingine wanaomba msaada. Baada ya muda taa ikawashwa. Kucheki hivi anamuona Zack. Kumbe mchizi ni jambazi bana. Yukogo pale mtaani kimkakati. Mchizi akamwambia hawezi kumwachia hapa kwa sababu tayari ni mali yake, na kama atataka kupiga kelele yeye apige tu, hakuna mtu atamsikia. Huku nyumbani Beauty bado anahitaji ile plate number. Jirani akaingia ndani na akajaribu kumuongelesha, lakini Beauty hajibu kitu, anatamka tu ile plate number. Mbona kama anataja kodi za mkeka huyu? Umejulia wapi mikeka wewe mtoto? Haya, ngoja kwanza. Pause. Akampigia mshikaji wake wa kubeti. Naziru, niwekee huu mkeka mzee. Haya, taja kodi. KTU 472 472 HG HG. Mzee nichezee hiyo. Weka buku kama kawaida. Cheka kishenzi. Lakini akashangaa mbona mtoto bado anaendelea kutaja hizi namba? Hakuelewa. Punde akaingia Ima. Beauty ndo akakomaa sasa kuitaja hiyo.
Dada yako yuko wapi? Tulienda kuuza maji akachukuliwa na gari, lakini niliwakataza kuuza maji nyie. Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa hujui kama wanauza maji mtaani? Mimi nilikuwa sijui na niliwakataza wasiuze. Oh, Mrs. Founder. Unaona sasa? Njoo hapa, njoo. Kaa hapa. Dada yako yuko wapi? Dada yako yuko wapi? Beauty bado anataja tu zile namba. Jirani akamtia begani Beauty awapeleke alipotekewa dada yake. Wakakimbizana hapo mtaani bila mafanikio yoyote. Mwisho akaenda nyumbani kabisa kwa wazazi wao kutoa taarifa. Ni kuhusu Lina bosi, ametekwa. Nini? Kivipi na nani? Sielewi, tumemtafuta sana. Tafadhali naomba mtusaidie jamani. May, unaamini anayosema? Muongo. Anafanya hivi ili aweze kutuomba pesa. Unadhani sijui mpango wako? Hatutakupa hata shilingi 100. Na kwa taarifa yako sasa, ngoja nikwambie, ninakupa masaa 2 tu. Uwe umemleta hapa Lina, la sivyo utaonekanaga tena hapa duniani. Ah, toka nje. Wakatimuliwa kama mbwa. Zikapita siku 2 bila mafanikio yoyote, na Beauty bado anataja ile plate number. Jirani akasema anajuana na polisi mmoja hivi, hivyo ataenda kuongea naye, watampa details zote, watampata tu Lina. Na kama hiyo haitasaidia, nina mganga ambaye anaweza kutuonesha Lina yuko wapi. Umeshtuka eh? Mimi nina mganga, daktari, pasta mpaka mashehe. Tutampata tu. Basi washikaji wakachapisha picha za Lina wakawa wanasambaza mitaani. Kwa yoyote atakayemuona basi awapigie simu. Kesho yake wakaenda kituo cha polisi kukutana na yule askari. Bosi, huyu ndo jirani yangu nilikwambia mdogo wake katekwa. Ima akaanza kuelezea ilivyokuwa. Baadaye wakaingia kituoni kwa maelezo zaidi. Kesho yake Ima yuko na jirani wanatembea, kuna gari kasimama mbele yao. Akashuka mwanasheria wa mzee, wakakumbatiana pale. Jirani anavyoangalia sasa. Mwanasheria alikuwa kwenye safari zake tu, kama bahati ndo akamuona Ima. Basi wakafika mpaka nyumbani. Mwanasheria akawa anaelezea jinsi alivyotengenezewa kesi ya madawa kulevya na mjomba wa akina Lina, na alikaa gerezani miezi 2 ndo kushinda kesi na akatoka. Na walimteka ile siku ya msiba alipokuwa njiani anaenda nyumbani kuwaona. Pia akawapa taarifa njema kwamba anko alitimuliwa pale nyumbani kama mbwa, hivyo kwa sasa nyumba haina mtu. Lakini habari nzuri zaidi ni kwamba urithi wote wameachiwa watoto. Lakini habari kubwa zaidi, wewe Ima ndo msimamizi wa mali zote. Thanks God. Wametuachia kila kitu eh. Kwa hiyo nyie washikaji sasa hivi mna hela. Sisi ni mablodi, tuko pamoja. Huku Lina bado anapitia mateso tu. Mchizi akamfungukia kwamba wanataka kuuza viungo vyake vyote, kisha mabosi watoe pesa nyingi wafanye biashara. Na yamebaki masaa 2 tu aingie chumba cha operation. Hizi ndo biashara ambazo zake huwa anafanya. Muda kidogo polisi wakafika eneo la tukio, msako ukaanza. Washikaji wakajaribu kutoroka lakini hawakutoboa, wakakamatwa. Jirani akatokea akamweka kofi Zack. Ima naye ana hasira vibaya mno na utapeli. Basi bana, washikaji wakaungana tena, na kama bahati tu Lina hakufanyiwa jambo lolote baya, na pia mwanasheria aliwaambia kwamba atahakikisha Zack anapata adhabu kali mno. Kesho yake mlango unagongwa, Ima kufungua na kukutana na jirani. Yuko fulu na mabegi kabisa, hajakaribishwa akaingia ndani anacheka kishenzi. Lina na Beauty akafurahi sana kumuona. Ima akamuuliza unafanya nini hapa? Nimekuja likizo ya miaka 2. Hizi zote mbwembwe mchizi anataka kuishi hapa. Ima akakataa ombi lake. Lina na Beauty akamuomba amkubalie tu aishi naye. Si unaona watoto? Watoto wananipenda. Ima akakubali, lakini hatakuwa anaishi humu ndani, atakuwa anakaa nje kwenye nyumba ndogo huko. Jirani akasema sawa, ila kuna kitu nataka kukiri ukweli, niweke wazi. Nini hicho? Mchizi akafungua begi lake akatoa wigi. Kumbe huyu ndo aliwaibiaga wigi siku ya kwanza kabisa wameingia pale mtaani. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Who We Have Become. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Beats. E7 Beats. E7 Beats. YouTube channel ni moja tu, E7 Beats.